Hata kama unaona mambo magumu vipi, yaani unaona kabisa hiki kitu hakiwezekani na hakiendi, hapo ndo wakati wa kuonyesha msuli wa imani yako. Jitabirie wakati ambao adui anakujaga kukatisha tamaa, ujue mafanikio yako jirani. Wakati ambao shetani anakuja kukuambia hili jambo haliwezekani, ujue kabisa umebakiza selusi ya kuwezesha ile jambo. Kwa shetani anakuja ili kukuvunja moyo wakati umeshapambana, unakaribia mwisho, unakaribia baraka zako, ndio anakuambia wewe, nani amekuambia utafanikiwa? Ndio hapo hapo wa kuonyesha msuli wa imani yako, kusema shall say fire. Mtoto wa Mungu yeyote ana mamlaka, na mamlaka yoyote iko ndani ya kinywa. Kama una mamlaka ndani yako, hakuna pepo wala mzimu wala shetani wala mchawi ana uwezo wa kukuzuia. Nataka ujue ya kwamba wewe ndani yako kuna mamlaka, kuna neema, kuna nguvu ndani ya kinywa chako. Kama unaweza kuumba kitu kibaya kwa mtoto wako na kikatokea, ujue unaweza kuumba mema kwenye maisha yako na yakazaliwa. Unapokuwa mtoto wa Mungu, umeokoka, unampenda Yesu, wewe sio mtu wa kawaida. Kwa kuna mambo ambayo una uwezo wa kuyaumba wewe, kwa sababu shetani huwa hapambani na mwanzo. Sema amina. Shetani anapambana na mwisho, anapambana na sehemu ambayo unatakiwa ukastarehe, sehemu anajua kabisa hapa ndio unatakiwa kwenda kuenjoy maisha yako yawe safi, ndio anapambana na hapo. Mwanzo anakuambia kukopa, nenda kakope tu, kulipa sasa. Shetani hapambanagi na mwanzo, anapambana na hatima za watu. Tunapozungumzia hatima, ni mahali pa mtu ambapo anatakiwa akastarehe, akaishi maisha yake mazuri, sio kufa. Na kutamkia kwa jina la Yesu aliye hai. Na kutamkia kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote kilikukatisha tamaa leo kikaondoke mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema power. Kila ugumu ulioko kwenye maisha yako leo unaenda kuondolewa. Leo unaenda kuondolewa. Leo unaenda kuondolewa. Yale mateso yanaondoka. Yale maneno tunayafuta. Walitamka utafanikiwa, nimekuja nitamke utafanikiwa. Kwa mafuta yaliyo juu ya hii madhabahu, natabiri kwa jina la Yesu aliye hai, chochote kilikuwa hakiendi kwako, wacha kikaanze kwenda kwa spidi kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa upako ulio juu ya hii madhabahu, na kutangazia kuanzia leo, kile ambacho ulikuwa unafanya na kinaharibika, hakitaharibika tena kwa jina. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Shall say power. Leo nikwambie, kuna kitu chako kilikufa, kuna kitu chako kilikufa, kuna biashara ilikufa, kuna ndoa ilikufa, kuna afya ilikufa. Leo inaenda kufufuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Nasimama chini ya upako ulio juu ya hii madhabahu, ninakuambukiza neema ya kufufuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kastawi, nenda kaongezeke, nenda kainuliwe. Utafanya biashara kidogo, utavuna vingi kwa jina.